Mimi kwetu kijijini kabisa.
Manina.
Sasa kuna huyo msela wangu yule Alkado yule. Alkado bwana alikuwa mgonofu, mgonofu kweli kweli, mgonofu huyo mtoto huyo. Mgonofu waswa. Siku moja ametoka zake misele saa 4 usiku. Njiani sasa ameona nani? Akamwona mchumba mkali, akamfuata. Kumfuata yule mchumba akamwelekeza, akampangilia nini, akamuomba namba. Alipomwomba namba, sasa kesho akamtumia SMS aje wapi? Aje geto. Akasema yule mchumba yule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Suzi. Mchumba anaitwa Suzi. Akasema saa kesho nitakuja geto. Kesho siku ikafuata hiyo kesho sasa. Akamcheki Alkado, akamcheki mchumba, njoo geto. Demo akasema safa aje? Sawa nakuja. Demo papa papa akaenda hadi geto. Akafika pale geto, Alkado alikuwa yupo bafuni anaoga, anajitayarisha. Akaingia wapi? Yule Suzi sasa akaingia geto mule. Kwa hiyo alimwelekeza vizuri, akafika njoo sehemu fulani, njoo fulani, ingia. Akaingia hilo geto. Kuingia hilo geto, kumbe akakosea chumba bwana.
Oh my.
Ameingia chumba nini? Chumba tofauti. Alafu hicho chumba babake na Suzi anatoka na huyo mdada mwenye hicho chumba, hicho chumba ambacho Suzi akakosea kuingia. Sasa na yule mama naye alikuwa anaoga. Alafu baba Suzi naye aliambiwa hiyo siku aje kuna hicho chumba cha mwanamke huyo. Sasa baba Suzi akafika akaingia mule ndani. Akamkuta mwanae Suzi. Hebu nadhani kilitokea nini?